Nguvu na mafanikio tembee kwao. Ninakushukuru Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Amen. Nipe bahasha yako. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Amen. Piga Yesu makofi. Sasa naomba nikupeleke mahali. Naomba nikupeleke mahali ndani ya dakika 45. Dakika 45. Hebu Mungu awabariki praise and worship, tukae. Chukua daftari na kalamu. Dakika 45, chukua daftari na kalamu. Chukua daftari na kalamu. Chukua daftari yako na kalamu yako. Andika baraka zilizojificha ndani ya kanisa. Baraka iliyojificha ndani ya kanisa. Che, amen. Baraka iliyojificha ndani ya kanisa. Hii ni vitu kweli vimejificha ndani ya watu. Taka leo nijaribu kufafanua na mtu anielewe. Kanisa si mahali pa kawaida kama namna ambavyo wewe unavyoweza kufikiria. Kanisa si mahali pa kawaida, au kanisa si eneo la kawaida kama ambavyo wewe unavyoweza kufikiria. Kanisa ni mahali na ni sehemu muhimu sana yenye nguvu kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Kanisa ni mahali muhimu sana, ama ni sehemu muhimu sana na tena penye nguvu kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Mahali ambako Mungu huinua maisha ya mtu na kubadilisha maisha ya mtu na kumpa mtu matumaini mengine mapya na matokeo mengine tofauti na yale ambayo alikuwa nayo, ni sehemu ambako inaitwa nyumbani mwa Bwana, kanisani. Sehemu pekee ambako mwanadamu yeyote anaishi duniani anayetakiwa akimbilie, sehemu penye makimbilio yake ni kanisani. Ni kanisani. Ijapokuwa imejificha, watu wengi hawaelewi, na hususani kuna mikoa baadhi baadhi haielewi. Kanisa ndio mahali ambako msaada wa kimungu unapatikana pale kwa watu wake wa aina yoyote. Mtu anayeenda kanisani vizuri na mtu asiyeenda kanisani hawawezi kulingana. Ukiwa na maisha ya kukaa nyumbani, hauna maisha ya shauku ya kuhudhuria ibada, katikati za ibada una muda kuhudhuria, Jumapili unakuja kwa kawaida, maisha yako hayawezi kulingana na mtu ambaye anahudhuria kanisani vizuri sana. Labda nikuambie hivi, maisha ya mtu huwa ni safari. Maisha ya mtu huwa ni safari ya kutoka sehemu moja na kuelekea kwenda sehemu nyingine. Ili mtu huyo aweze kufaulu safari yake ya maisha yake ya kutoka sehemu moja na kuelekea kwenda sehemu nyingine, ni lazima mtu huyo awe na uwezo ama aweze kujua ya kwamba kanisani ndio mahali ambapo upokea nguvu, upokea neema, Upokee uwezo wa kuweza kumsaidia ili aweze kuifaulu safari yake ya maisha yake kabisa. Unaweza ukaenda sehemu nyingi nyingi ambao ukatafuta msaada hata kwa waganga mahali popote, lakini sehemu penye msaada wa kimungu na wa kudumu ni kanisani. Kama una safari yoyote ulionayo unataka ufike mahali, lazima ujue kwamba kanisani ndo mahali hapo. Sasa kuna siri huwa inayojificha. Kuna siri inayojificha ndani ya ufalme wa Mungu tunaoujenga ndani ya kanisa. Kuna siri huwa inayojificha ya ufalme wa Mungu ndani ya kanisa tunayoijenga. Iko siri inayojificha. Na ndio maana si kila anayehudhuria ibada, si kila anayehudhuria kanisa ufunuliwa hiyo siri. Kuna watu wengi wanahudhuria ibada lakini hawajafunuliwa siri iliyopo ndani ya nyumba ya Mungu. Siri iliyojificha kuinua mtu ndani ya nyumba ya Mungu. Na siri hiyo bila shaka hauwezi ukaijua mpaka pale utakapokutana na Mungu katika kanisa. Ukiingia kanisani kama haujakutana na Mungu pale, sio rahisi kufunuliwa siri iliyopo ndani ya ufalme wa Mungu katika nyumba ya Bwana kanisani. Na ndio maana kuna namna watu wengi wanakuja kanisani kwa ajili ya kusali. Wanaingia kawaida, wanakuja kawaida, wanakaa kawaida, wana hali ya kawaida, wanaishi kawaida, wapo kawaida kanisani kwa sababu hawajafunuliwa, hawajafaulu kukutana na Mungu ili Mungu awafunulie ile siri iliyojificha ndani ya kanisa. Wakati mimi nilipopata neema ya kuanza kwenda kanisani, nilipokutana na Mungu kanisani, nikafunuliwa kilichopo ndani ya kanisa, nikajua hatima yangu ipo ndani ya nyumba ya Bwana. Na hapo ndipo nikamwambia Mungu, sitaki kuwa mshirika wa kawaida. Na ndio maana tunaona leo washirika wa kawaida, tunaona watu wa kawaida, kwa sababu bado hawajakutana na Mungu mahali ambako wanakoenda kusali. Kwa sababu anaenda kawaida, hajataka Mungu akutane naye. Na kwa sababu bado hujakutana na Mungu, ndio maana hujaijua siri iliyopo ndani ya nyumba ya Mungu. Kwa Mungu kuna nini? Maana bado hujakutana na Mungu. Kitabu kile cha Marko ile sura ya 4. Marko ile sura ya 4 na ule mstari wa 11 hadi mstari wa 12. Marko ile sura ya 4. Marko ile sura ya 4, soma haraka. Na ule mstari wa 11 kuendelea mpaka mstari wa 12. Marko ile sura ya 4 mstari wa 11. Ndiyo.
Marko sura ya 4 mstari wa 11.
Ndiyo.
Akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mifano.
Isha kwanza hapo. Nyinyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu, lakini kwa wale walioko nje utambua kwa mifano. Nyinyi mmejaliwa kuijua siri iliyo katika ufalme wa Mungu, lakini kwa wale walioko nje unaenda kwa mifano. Kama haujajaliwa kuijua siri iliyopo kanisani, ndio maana uko kanisani kikawaida, na ndio maana hupo kikawaida. Endelea kusoma, akasemaje?
Ili wakitazama watazame wasione,
wakitazama watazame wasione,
na wakisikia wasisikie wasielewe,
wakisikia na wasisikie wasielewe. Oh,
wasije wakaongoka na kusamehewa.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Mtu ambaye hajaijua siri Ya nyumba ya Bwana utazama pasipo kuona. Je, siamini kama hapa kuna watu wanaona, bali kuna watu wanaitazama. Kwa nini anatazama? Ni kwa sababu hajaijua ile siri iliyopo ndani ya nyumba ya Mungu. Atakayejua siri iliyopo ndani ya nyumba ya Mungu anaga jicho la kutazama, ana jicho la kuona nini iliyoko pale. Pale kuna nini? Madhabahu ile ina nini? Nini iliyoko pale? Kwa tunaona wengi utazama pasipo kuona, usikia bila kuelewa. Kwa sababu gani? Hawajajua ile siri iliyoko pale. Mungu Yesu anaongea na wanafunzi, nyinyi baada ya wanafunzi kupata mguso, baada ya wanafunzi kufaulu kuguswa na Mungu, walipoguswa wanafunzi wakaelewa na wakajua siri iliyopo kwenye ufalme wao, waliambatana na kusimama pale. Yesu anawaambia nyinyi mmejua siri. Sikia nakwambie, kuna watu huko nje wanahangaika, kuna watu huko nje wanateseka, kuna watu huko nje wanaenda kwa waganga wanawalia hela zao, kuna watu huko nje wanaenda yani wanapigana sana, lakini hawaelewi kilichoko ndani ya nyumba ya Bwana. Mtu yeyote atakayeingia kanisani na kupokea na kugusa, kukutana na Mungu uso kwa uso, atafunuliwa juu ya mambo ya Mungu. Huyo mtu wa namna hiyo hauwezi kumwambia acha kanisa na kaacha. Hauwezi kumwambia acha mtu wa Mungu na kaacha. Hauwezi kumwambia usiende kanisani na akaacha kwenda kanisani. Kama leo watu hawawezi kuhudhuria katika nyumba ya Mungu kwa ushindi na kwa bidii, kwa sababu maisha yao wanakuja kikawaida na hawajakutana na Mungu ambao walimuomba miaka yote, hawajajua siri iliyopo ndani. Ukishajua kilichoko ndani ya mtu, si kilichoko ndani ya mtu, utajua huyu mtu ana usamani gani juu ya maisha yako. Ramashekendereboshakapa. Nataka unisikilize kwa makini sana na utanielewa. Kuijua siri iliyopo ndani ya nyumba ya Mungu ni pale ambapo utakapokuja kanisani ukafaulu kukutana na Mungu. Ukifaulu kukutana na Mungu uso kwa uso, Mungu atakufunulia matunda, asali iliyojificha ndani ya mzoga. Hii ndio maana wengi wapo wanalia maisha magumu, hawajafanyikiwa, wakati mafanikio yapo katika nyumba ya Bwana. Wanaona hawajaendelea, anahangaika kujenga, anahangaika kufanyikiwa, wakati kila unachokitaji, magari, nyumba, chochote kimo ndani ya nyumba ya Bwana, lakini bado anapokuja kanisani hajakutana na Mungu, Mungu hajamfunulia ile siri. Natamani mtu anayekuja kanisani aibebe ile moyo kusema mimi leo naenda kukutana na Mungu. Mimi leo naenda Mungu aseme na maisha yangu, Mungu aniguse. Ukienda kanisani mahali ambapo unasema Mungu aende aniguse, akutane na mimi. Mungu akikutana na wewe moja kwa moja, kuna siri atakufunulia, asali iliyopo ndani ya nyumba ya Mungu pale. Nisikilize kanisa, nataka kuongea kitu cha ndani sana, na kitu hichi kitakusaidia ili uweze kujua au toka usali haujawahi kukutana na Mungu. Kuna watu wanatazama bila kuona, kuna watu wanasikia bila kuelewa. Ule touch ya Mungu, upako wa Mungu, upako wa madhabahu haujakugusa bado. Upako wa madhabahu bado haujawa touched. Nikisema niulize hapa wangapi washagaguswa na upako wa madhabahu ya divine, nitapata watu 4 ama 5. Kwa nini kikawaida na kihali ya kawaida unavyokuja kanisani unakuja kikawaida, na ndio maana bado haujatamani Mungu aikose maisha yako ili utambue siri iliyojificha ndani ya nyumba ya Bwana, baraka na asali iliyoko ndani ya nyumba ya Mungu.
Sio kila kanisa, nataka ili unielewe vizuri. Ukiongelea kanisa, kanisa ni nguzo kuu tano ambayo Yesu alitoa, ambaye ni utume, unabii, ualimu, uchungaji pamoja na uinjilisti. Hizo ni nguzo tano ambazo tunaongelea kanisa. Kanisa lolote unaweza ukaenda kanisani kusali, lakini si kila kanisa inaifanya deliverance. Kuna namna unaweza kaenda kanisani ukaomba, lakini si kufunguliwa. Kuna tofauti kati ya kwenda kuombewa na kwenda kufunguliwa. Ukijiachilia moyoni mwako, wengi, asilimia ya Wakristo wengi wanahitaji deliverance, ufungufu, wafunguliwe ili waijue siri iliyopo ndani ya ufalme wa Mungu. Watu hawajajua siri iliyopo ndani ya ufalme ama siri iliyopo kwenye madhabahu, jinsi inavyoinua. Ndio maana bado hawajaona ile shauku ya kuhudhuria nyumba ya Mungu vizuri. Mimi nakumbuka wakati Neema Daudi anakuja kanisani, wakati Neema Daudi anakuja kanisani, kwanza mme wake alitembea makanisa na makanisa kutafuta kanisa ambalo litakalo inua mioyo yao. Nisikize kwa makini, itakao inua mioyo yao, sio kanisa watakayosali. Makanisa ya kusali ni mengi, lakini kanisa la kukuinua sio mengi. Makanisa ya kusali ni mengi, kanisa lenye moto ya kukupa deliverance, nguvu mpya, sio mengi, ni machache yaliyojificha, na ndio yanajaa vita sana. Yako mengi utakayosali, nenda na amani ya Bwana, lakini yenye uamsho kukuinua nafsi yako na ile kiu yako iliyopotea ikaamka tena, si makanisa mengi. Mume wake huyu alizunguka karibuni Mwanza kutafuta makanisa. Neema Daudi alikuwa anasali kwa nabii Malisa. Kwa nabii Malisa walisali na alisali muda mrefu kwa uaminifu pale. Kwa bahati mbaya niseme walioana pasipo utaratibu wa ndoa. Unajua kuoana lazima mfunge ndoa ukiwa mtumishi wa Mungu, lakini wakaoana bila utaratibu wa ndoa, ikawa shida kidogo kwenye huduma. Baadaye alikaa nyumbani muda mrefu akitafuta wapi atakaposali, wapi atakapoinuliwa tena. Mume wake ndio alikuwa anaenda anatafuta. Kwa bahati nzuri alielekezwa na mtu tu wa kawaida. Nakumbuka Daudi anakuja kanisani, tuko kanisa kama Banzi kachini, nikaposti kwenye mtandao nafikiri juzi juzi hapa. Alipofika pale Daudi aliguswa na Mungu. Alipoguswa na Mungu, Mungu akamfunulia siri iliyopo ndani ya madhabahu ile. Nisikize kwa makini. Alipofika pale, ndio maana kuna watu hawajaguswa, ndio maana haujafunuliwa siri iliyopo ndani. Alipofika pale Mungu alimgusa Daudi. Mungu alipomgusa Daudi, Daudi akafunuliwa siri ya ukuu wa ufalme wa Mungu iliyoko ndani ya kanisa la Mabanzi. Alipofunuliwa ile siri, akaenda akamwambia mke wake, nimeenda mahali Mungu yuko pale, nguvu ipo. Neema Daudi alivyokuja amejifunua naye moyo, amekaa kiti cha nyuma, nguvu ya Mungu ilimgusa kule alipo mpaka akajikuta yuko mbele. Yuko mbele. Siku hiyo nakumbuka nikamwambia, Mungu anakufungua kutoka kwenye tumbo la mama yako uliyefungwa. Na hicho kilikuwa ni kifungo cha muda mrefu kimemfunga. Alipoguswa na Mungu akaijua siri iliyopo ndani ya ufalme pale na ipo ndani ya mtu wa Mungu. Akasema, Baba, nimetafuta kanisa muda mrefu, nimeguswa kwa mguso wa kipekee, sintaachana na wewe, niko tayari kuweka agano na wewe, niambatane maisha yangu yote na wewe. Alipoguswa na Mungu, Mungu akamuonesha siri iliyoko pale. Baada ya Neema kuambatana, Iko neema ya Mungu ikaanza kufanya upya tena juu ya maisha. Alikuwa ameshachoka kwa ajili ya kutumika, Mungu akainua moyo wake tena kwa ajili ya utumishi. Kanisani ukija na hali yoyote, lakini ukifungua moyo kwenda kukutana na Mungu pale, that's why mtu lazima ukumbuke mwanzo wako ulikutana na Mungu kwa namna gani. Kama kwa kukutana na Mungu, ndio maana bado haujaijua neema iliyoko ndani ya kanisa. Si tunamkumbuka Eli kwa wapi? Eli simama. Kipindi Eli anakuja kanisani, mnakumbuka tunasema that the church, kanisa ukiguswa na Mungu inakubadilisha moja kwa moja, moja kwa moja. Kipindi Eli anakuja kanisani, kwanza mimi nilijua ni jambazi aliyetumwa kuja kuniua. Pita mbele hapa. Kwa sababu gani? Kipindi napiga deliverance, huyu jamaa, angalia watu, njoo. Huyu jamaa sitaruhusu aongee chochote. Watu wache. Huyu jamaa alikuja amenisikia redioni. Aliponisikia redioni akaguswa na akakariri jina la Morris. Akasema nitaenda pale kwa Morris nimuone Morris. Alikuwa hana hela mfukoni ya nauli ya kutoka Pepsi ili aje Buhongwa aonane na Morris. Watu kanisa nyie bado nyie mnakuja kikawaida. I don't believe that mtu anayekuja kwa shauku ya kimungu ubaki pale pale ulivyo, ubaki na maisha yale yale. No, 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 no. No. Akasikia kutoka redioni, akaanza kutembea kwa mguu. Anatembea kwa mguu hili haje kuonana na Morris. Amefika hapa, anafika mlangoni, anaogopa kuingia ndani kwa jinsi alivyokuwa msela kweli kweli, msela kweli kweli. Anaona amefika, muda umeenda, anakaa nje. Samueli akaanza kuongea naye, ingie ndani. Yeye mwenyewe jinsi alivyo ajiamini aingie kanisani. Do you see how the church is? Mtu unapo hata kama umekujaje kanisani, kama unafungua moyo, kanisa itakuacha vile vile. Lazima mabadiliko yapo.
Amen.
Now you are coming church kawaida. Kama utasinzia, kama utalala, kama utakoroma, kama utakaa kawaida, that's why changement haipo. Kanisa za Dodoma, Morogoro, Dar es Salaam wanajaga Waislamu wengi na wanafunguliwaga kweli, maana wanakuja na shauku wafunguliwe kanisani.
Point.
Waislamu wengi hawana shida na wokovu, wana shida kufunguliwa.
Amen.
Jamaa alivyokuja Samuel akamtia moyo, akamlazimisha ajiamini, akamlazimisha, akamwambia tuingia. Akaingia kanisani. Alivyoingia kanisani tu, mtu aliyefungua moyo, nilipomsogelea alikuwa anahisi moto ndio unamsogelea. Moto. Namsogelea moto, nilipomgusa jamaa huyu alikuwa na mkataba wa ajabu. Jamaa alikuwa na manguvu ya kufa mtu. Jamaa alikuwa na nguruma kama simba. Lakini siri ya nguvu ya ufalme leo kanisani, hakuna tatizo lolote, hakuna, no, hakuna mlima wowote, hakunaga shida yoyote. Ukija umefungua moyo wako kanisani, utarudi kama ulivyokuja. Lazima shida ziishie hapo.
Oh yes.
Huyu alikuja na mlima wa ajabu, lakini maombi yaliyofanyika pale hayakuwa ya kawaida. Eli aliombewa haikuwa kawaida. Tukamtotoa na mabangili alikuwa amevaa, tukatotoa na mamiwani yake, tukatoa na simu ombea. Alipozinduka kwenye maombi anauliza, wewe ndo Morris? Nikajua huyu ametumwa, maana nilikuwa nimemuona kama jambazi moja hivi. Nikajua huyu ametumwa aje anichome kisu nini. Akanina niulize wewe ndo Morris, na wakati ni mpya. Nikaambia msacheni huyo. Mkaanza kumpiga search. Piga search ndo kakuta haya nani. Piga nikaambia kwa nini unaniuliza ndo Morris? Nilikusikiliza redioni ulivyokuwa unaongea na mimi, nikasema nitakuja tu. Angalia Eli aliyekuja miaka ile na Eli ambaye tuko naye hapa.
Amen. Tukuze Mungu.
Kanisa imempa mabadiliko. Je, baada Ya hapo akaanza kuijua siri ya ufalme, akang'ang'ania kanisa, akakaa kanisa. Ili kila wakati ambia baba, natamanigi watu nishuhudie wajue kama wewe ni nabii kweli kweli. Nikatabiri kwa ajili ya habari ya mahusiano ya yeye na mzungu wake, nikasema huyo mzungu namfungua atakuja. Hii nilikuwa nataka nimuoneshe kwamba neno la Mungu lipo na hapa kuna siri ya unabii. Nikamwambia yule mzungu hata kama alifanyaje atakuja. Na yule mzungu alikuja akaonana naye.
Amen.
Alifunuliwa siri iliyopo ndani ya ufalme baada ya kufungua moyo wake. Je, ile siri yenu iliyofunuliwa na Mungu bado unatambua umuhimu wa kanisa? Bado unajua kwamba maisha yako yataka kuangamia na kufa ulipokimbilia kanisa ikakuchange? Je, bado unatambua hilo na bado unaishi kwa hilo? Ile siri uliyofunuliwa wewe bado unaijua? Niko naongea na watu. Maisha tena yakianza kuharibika ni kwa sababu tu kila kilichofunuliwa na Mungu juu ya faida ya kanisa imetoka. Mtu yeyote ambaye kama huyu Neema anaendelea, alipofunuliwa aling'ang'ania.
Amen.
Aling'ang'ania Neema mpaka anaambia baba, Neema mpaka anakumbuka agano la mwisho la Neema na mimi, anaambia mimi naomba nizaliwa kwako niwe tu mtoto, sio tena wa kiroho, niwe wa kimwili, wewe ni baba mzazi.
Amen.
Yeye na mume wake. Na kwenye harusi sikusimama kama mchungaji, nilisimama kama baba.
Amen.
Walifunuliwa na wakajua, walijua siri iliyoko pale. Na maisha ya watu hayawezi akaenda chini, hayawezi akafeli. Walijua siri kwenye ufalme, wameng'ang'ania pale. Nani kwa ananielewa?
Amen.
Eli, nimetoa mfano kwako, nenda utafakari sana, nenda ukae, nenda ukae. Fungua kitabu cha Mwanzo, nenda ukae. Fungua Mwanzo. Mafundisho yangu ya leo ni ya kusaidia kwa sehemu moja hivi. Niko kwenye hali fulani tu kusaidia. Fungua Mwanzo ile sura ya 28 na mstari wa 11. Mwanzo 28.
Mwanzo 28 mstari wa 11.
Ndiyo.
Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu anapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii ilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Endelea.
Na tazama, mimi ni pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia.
Endelea.
Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akasimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Bethel, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu.
Ndiyo.
Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili linalosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa Hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi.
Mtu mmoja mpigie Yesu makofi.
Amen.
Piga tena Yesu makofi.
Amen.
Mgeukie mwenzio mwambie hapo ulipo ni nyumba ya Bwana. Sasa nisikilize, nitoe ufunuo dakika mbili tatu.
Ni nyumba ya Bwana.
Maombi yangu, neno langu la leo, nitatembea katika hali ya kiutume ya kiaposto. Sitaki kutembea kama mwalimu. Nataka leo nikusaidie kitu. Nitatembea kama prophet, nabii ama mtume, na nitakuwa natabiri katika neno. Maana kwa nini natabiri katika neno? Maana naona mwezi wa 12 tayari nimeshaona kushinda, maana 2023 matunda yapo. Sema amen.
Hallelujah. Amen.
Huyu anaitwa Yakobo. Yakobo ni mtoto wa nani? Mtoto wa Isaka. Yakobo alikuwa ni mtoto wa Isaka. Ukisoma pale mwanzo ni Isaka anambariki Yakobo. Kwa nini Isaka anambariki Yakobo? Yakobo aliaga, anataka aende kwa mjomba wake mzee Labani Harani. Ikabidi baba yake mzazi akambariki, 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 halafu akamwambia nenda. Na tatizo hilo ilikuwa ni kwa sababu ya vita ambavyo vitaka kuinuka kati ya Yakobo na kaka yake Esau, baada ya Yakobo kuchukua baraka badala ya Esau. Yakobo baba yake alipomuaga na kaondoka, Yakobo alianza safari ya kutembea polini, nyika tupu, akielekea kwenda Harani. Just remember that. Safari ya Yakobo ilikuwa ni safari, Yakobo ametoka mtupu, hana mtoto, hana mke, hana chochote kile, lakini anaanza safari ya kuelekea kwenda Harani. Huko Harani anakuelekea ndiko baraka zake Mungu amemwekea kule. Huko Harani kuna mke wake, huko Harani kuna mifugo yake, kuna utajiri wake, kuna watoto wake.
Amen.
Wote Mungu amewaandaa wapi? Harani. Yakobo anakoenda ajui kwamba kule anakoenda ndo kuna baraka yake. Lakini hisia na akili ya Yakobo alitambua ya kwamba anakimbia ndugu yake Esau na anaitii sauti ya baba yake na sauti ya mama yake ili aende kwa mjomba wake Labani Harani. Alipokuwa akielekea Yakobo, alifika mahali ambapo anaitwa Luzu, lakini pale palikuwa ni Bethel, maana palikuwa ni mahali pa mlima wa Bwana, kwenye nyumba ya Mungu. Yakobo akatulia pale, akaingia pale akatulia. Kwa nini Mungu alimuingiza Yakobo mahali penye nyumba yake? Ni kwa sababu baraka za mwanadamu aliyekusudiwa na Mungu ili azipate kesho, lazima awe na uhusiano wa kuingia katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Sikiliza kwa makini sana. Uhusiano wa mtu ambaye Mungu anamwandalia baraka kesho, njia ambayo Mungu anayo juu ya maisha yako ili uifikie na uipate, lazima atakudirect go at church. Ukiona unapata neema ya kuingia kanisani, usiingie kama kusali. Lazima ujue kwamba Mungu alinileta kanisani, kuna baraka zake ambazo ameniandalia mbele. Kwa hiyo amenidirect yeye mwenyewe niingie kanisani ili kujenga uhusiano na yeye, ili aniguse nipokee baraka zangu za kesho. Na ndio maana kama leo hii watu hawajapokea zile baraka za kimungu na unatembelea njia ya Mungu, angalia huko nje kuna watu hawafanyi uovu, hawaendi kwa waganga, hawaendi popote, lakini hali ni ngumu, ni kwa sababu hajataka kuingia kanisani ili Mungu amuoneshe njia yake, maana kesho yake zina baraka nyingi ambazo Mungu amemwandalia.
Amen.
Yakobo akielekea, Mungu akamwingiza kanisani, mahali ambako akutane naye kwanza. Akikutana naye kwanza, anakuelekea kuna mke wake kule, anakuelekea kuna watoto wake kule, anakuelekea kuna utajiri wake kule, anakuelekea kuna mifugo yake. Lakini aweza kapata ule utajiri na mafanikio mpaka kwanza aingie nyumbani mwa Bwana, akutane na Mungu ili Mungu amfunulie Yakobo.
Amen.
Yakobo alipofika pale Luzu, mahali penye nyumba ya Bwana, alilala huku Yakobo akiwa na hali ya kutokujua kipi kitaendelea kwenye maisha yangu, kipi kitafanyika. Yakobo amelala pale, kumbe pale ndiko Mungu yupo. Akaota ndoto. Biblia imeandikwa Yakobo akaota ndoto. Ndoto ambayo Yakobo ameota, anaota anaona malaika Wakipanda ngazi kutoka juu mbinguni, ngazi kutoka juu mbinguni, malaika wakipanda na kushuka, wakipanda na kushuka. Sauti ya Mungu ikatokea ikamwambia Yakobo, mahali hapa unakolala, mimi ni Mungu wa baba yako, nitakupa nchi hii na nitakupa eneo hili. Mimi nitakuwa pamoja na wewe uendako na utakaporudi, nitakufanyikisha wewe na uzao wako, utakuwa baba wa makabila. Utakuwa baba wa makabila. Mungu anaanza kuongea na Yakobo sio nyumbani kwao alikotoka. Mungu anaanza kuongea na Yakobo sio njiani. Mungu anaongea na Yakobo akiwa nyumbani mwa Bwana. Hapo ndipo Mungu anaanza kumwahidi Yakobo alichomwandalia mbele.
Amen.
Kanisa nisikilize. Yakobo alipopata njozi na ndoto na ufunuo, aliposhtuka kwenye ndoto Yakobo akaangalia akaogopa sana. Sikiliza, baada ya kuguswa na nguvu ya Mungu pale, baada ya kuguswa na uwepo wa Mungu pale, Yakobo akaogopa. Akasema, kumbe mahali hapa Mungu yupo. Hata mimi nilikuwa sijui. Kuna watu wako hapa, they are taught that God is not here. Kuna watu wako hapa wanajua Mungu hayupo, Mungu hawezi kuokoa maisha yao, Mungu hawezi kainua afya zao, Mungu hawezi kabariki kazi ya mikono yao. Ni kwa sababu tu bado hajakutana na Mungu, bado Mungu hajaja kwake na kumfunulia kwamba unachokiomba ni rahisi sana, unachokihitaji ni chepesi sana, mawazo yako si chochote. Bado Yakobo akasema, kumbe Mungu yuko hapa, wala mimi nilikuwa sijui. Yakobo alijua kwamba yuko kawaida, ana Mungu, maisha yake si chochote, lakini Mungu akamfunulia, niko pamoja na wewe, usiogope. Namba moja, ukifunuliwa na Mungu, namba moja, kukutana na Mungu. Ukiingia kanisani ukakutana na Mungu, kitu namba moja, Mungu anakupa ufunuo, revelation, anakupa ufunuo. Mtu yeyote anaenda kanisani vizuri, mtu yeyote anaingia nyumbani mwa Bwana na kukutana na Mungu, lazima Mungu akupe ufunuo. Nini maana ya ufunuo? Nisikilize kitu hichi.
Amen.
Ushindi wa maisha ya mtu, ili ashinde future yake, lazima awe na ufunuo ambao anafunuliwa kwa ajili ya biashara, anafunuliwa kwa ajili ya kazi, anafunuliwa namna kunena, namna ya kuishi. Kuna watu wananena tu lakini hawajafunuliwa waishije, wakaeje, wafanye nini, watende lipi. Ndio ushindi ambao unakuharibu maisha yako. Sikiliza, mtu mmoja anaitwa Mfalme Daudi. Mfalme Daudi alikuwa ni mtu mwema kuingia nyumbani mwa Bwana. Mfalme Daudi alikuwa mzuri kwenda kanisani. Mfalme Daudi alitamani kukaa kanisani muda wowote. Na wakati Daudi alipoenda kwenye ulingo wa vita, akamkuta Goliati anatukana Waisraeli. Sikilize. Kitu namba moja Mungu alimpompa Daudi, kwa sababu anaingia nyumbani mwa Bwana, alimpa revelation. Hebu sema ufunuo. Sema tena ufunuo. Mgeukie mwezi mwambie, umepewa ufunuo gani mwezi huu? Umepewa ufunuo gani mwaka 2023? Unapewa ufunuo wa biashara gani? Unapewa ufunuo wa kazi gani? Unapewa ufunuo wa kufanya nini? Kinachokuangamiza wewe sio mapepo. Kinachokuangamiza wewe si kushindwa. You have no revelation. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa mwanadamu yoyote lazima yapate. Revelation, that is maarifa ndiyo ufunuo ukufanya tofauti na wengine wanavyofanya. Kama huyu anafanya biashara kinamna hii, wewe hautafanya kinamna hii. Kuna ufunuo utapewa na Mungu jinsi ya kushinda adui ambaye yuko mbele yako. Sikia nikwambie, Daudi alimshinda Goliati si kwa nguvu, ni kwa ufunuo. Daudi kumshinda Goliati akumpiga kwa sababu ana nguvu, alimpiga kwa sababu alifunuliwa na Mungu ili kumshinda. Maana Goliati kiasili ni mtu mwenye nguvu asiyeshindikana. Lakini wakati Waisraeli wanaenda kupigana na Goliati, wao walienda kupigana na Goliati, lakini Daudi akaenda kupigana na Goliati. Hakuna Biblia inaandikwa kwamba Daudi alimwambia Goliati kwamba nitakupiga wewe Goliati.
Alimwambia nitakupiga wewe Mfilisti. Hakumtaja jina Goliati, alimwambia Mfilisti. Kwa sababu gani? Mfilisti, ukitaja Mfilisti Mungu anajua ni adui yangu, natakiwa ni mtawale, anatakiwa amilikiwe. Na ndio maana Daudi hakuingia vitani kwa kumwambia wewe Goliati nitakushinda. Alimwambia wewe ni Mfilisti usiyetahiriwa. Na neno la Ufilisti ndio neno la ushindi ambalo Mungu aliliweka juu ya wana wa Israeli, si juu ya Goliati, ni juu ya Wafilisti. Mungu alikuwa juu ya kupiga Wafilisti, si kumpiga Goliati. Mungu akamfunulia Daudi, usiende kupigana Goliati, nenda mpige Mfilisti. Ule ufunuo ulifanya Daudi arudi na kichwa cha Goliati.
Oh yes. Amen.
Mtu hajanielewa. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Aliingia vitani kichwa anapigana na Mfilisti, sio Goliati.
Yes.
Angemuita Goliati, Goliati angemshinda. Lakini alipomwita Mfilisti usiyetahiriwa, hiyo ni ushindi tayari, maana Mungu alikuwa juu ya uadui na Wafilisti, sio juu ya Goliati. Kama vita vinakushinda, kama maisha yanakushinda, ni kwa sababu hujafunuliwa na Bwana jinsi ya kwenda. Haleluya. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa ambaye Mungu atamfunulia mwaka huu kwa jina la Yesu. Mungu akufunulie namna kumiliki mabilioni ya pesa kwa jina la Yesu.
Amen.
Naona hapa mjanielewa, acha niwaambie hawa. Mungu akufunulie namna kupokea mamilioni ya pesa kwa jina la Yesu. Mungu hapa na kwenyewe bado. Ama nije huku. Nasema hivi, 2023 Mungu akufunulie namna kupata na mamilioni ya pesa, kupata safari ya nje.
I receive.
Na hapa bado. Naona bado. Ama niwaache. Ananielewa, pokea ufunuo huu wa kufunuliwa namna ya kupokea milioni ya pesa ambayo imeandaliwa mwaka 2023. Kuna ajira yako, kuna kazi yako, kuna ndoa yako, kuna mume wako mwema, kuna biashara yako. Kanisa ni kwa ajili ya kukupa ufunuo ili ujue namna kunena kwa jina la Yesu. Pokea ufunuo kwa damu ya Yesu. Pokea neema ya ufunuo kwa damu ya Yesu.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Haushindi vita kwa sababu unapigana. Unashinda vita kwa sababu ya ufunuo wa mbinu ya vita.
Oh yes.
Ila ufunuo wa mbinu ya vita ndio unamshinda adui.
Amen.
Adui ana risasi, adui ana bunduki, adui ana jeshi na wewe una jeshi. Atakayeshinda na atakayepewa ufunuo wa kupewa mbinu za kushinda. Na wewe mwaka 2023 kuna ufunuo Mungu atakupa wa mbinu ya kushinda unakuendelea kwa jina la Yesu.
Amen.
Aya. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sikia nikwambie, na hicho ndo ambacho kilimpa Yakobo utajiri. Mungu alipoingia pale alimpa neema ya ufunuo. Kanisa inakupa revelation, inakupa ufunuo, ufanye nini ufaulu. Labani akamwambia, tutaanza leo ufunuo huu. Mbuzi wako watakuwa ni mbuzi wa madoadoa na mbuzi wa kwangu watakuwa ni mbuzi wa madoadoa. Hakujua kwamba Mungu wa Betheli alikutana naye akampa ufunuo. Yakobo akachukua mti akatengeneza vibaka babaka, akaingiza kwenye maji, akachukua mbuzi wote wakinywa yale maji, waliozaliwa wote wakawa Labani, wakawa Yakobo. Who is talking now? Nani ananielewa? Kwa maana alifunuliwa, alitembea na nguvu ya ufunuo.
Yes. Ai.
Kanisa muielewe bwana, mimi nawaacha.
Hapana baba.
Hamnielewi?
Hapana mtu.
Naomba niwaache.
Rudi mtu wa Mungu.
Hamnielewi? Hebu mtu mmoja ashike kichwa chake, sema napokea nguvu ya ufunuo. Napokea nguvu ya ufunuo. Napokea nguvu ya ufunuo. 2023 natembea na nguvu ya ufunuo.
Ya ufunuo.
Hey. Hey.
Amen.
Labani alijua mbuzi ni wake, akujua Yakobo alipata ufunuo. Mungu, ukiingia nyumbani mwa Mungu, kitu cha kwanza God give you revelation. Anakupa ufunuo jinsi ya kufanya kazi, jinsi ya kufanya biashara, jinsi ya kufanya kila kitu. Haleluya.
Amen.
Labani anamwambia, sikiliza nikwambie, mbuzi hawa wa kawaida ni wa kwangu, lakini mbuzi wa madoadoa, unajua sio rahisi kupata mbuzi wa madoadoa. Mbuzi wa madoadoa ni issue sana, ndio watakuwa wa kwako. Mungu wa Betheli. Hey.
Aliyemtokea kwa kumfunulia alimtokea tena kwa Yakobo, akamwambia chukua mti, tengeneza kama mabakabaka, weka kwenye maji, mbuzi atakapopita pale, kila atakapopita pale atakayezaliwa.
Oh yes.
Ule ufunuo Yakobo aliutoa wapi? Kanisani, pale ambako Mungu alikutana naye.
Amen. Oh yes.
Do you know that 2023 hawatakuelewa watu ufunuo ambao utatembea nao.
Ndio. Oh yes.
People they never understand you, ufunuo ambao utatembea nao.
Amen.
Mimi nakwambia usilie mwaka 2022, acha ipite 22, 23, ufunuo utakayetembea nao. People they never understand you in the mighty name of Jesus.
Amen.
Sikiliza, leo nasimama kama nabii na natamka maneno kama nabii.
Oh yes. Oh yes.
Atakayetembea na uwepo wa kinabii 2023 haitakuwa ya kawaida kwake.
Yes. Amen.
Niko natabiri kwa kuachilia ufunuo juu ya maisha ya watu. Waelewe maisha ni ufunuo, maisha sio kupigana ovyo ovyo. Maisha ni ufunuo. Pokea ufunuo kwa damu ya Yesu.
Amen.
Poko shekenderebo shapa.
Oh yes.
Mwanangu, ufunuo wa ajabu utatembea nao.
Hey. Yes.
Sio tu Lora Products. Yaani wewe unaenda kuona kantini kubwa pale.
Oh yes.
Sema amen.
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 Mungu anajua unakoenda mbele. Mungu anajua unakoelekea.
Yes.
Kuna baraka amekuandalia kubwa 2023.
Yes.
Iko neema alimwandalia Yakobo.
Yes.
Akamwambia lazima Mungu ashuke akupe ufunuo kwenda kuishi mbele.
Yes.
Kuna maisha yaliyoko mbele yanahitaji ufunuo, na huo ufunuo ndio utaupokea kwa jina la Yesu. Aya, mtu mmoja aseme amen. Sema amen. Rekerere sanda mama rabo sata. Yawe sata. Amen. Inua mikono, sema fire mara tatu.
Fire.
Mara moja, mara mbili, mara tatu.
Fire. Fire. Fire.
Sema tena fire. Yakobo akasema wala mimi sikujua. Kumbe Mungu yuko hapa. Kumbe Mungu yuko pamoja na mimi.
Amen.
Wala sikujua. Mungu akamfunulia Yakobo. Mtu anayehudhuria kanisa lazima ufunuo wa kimungu unakuwa naye. Wewe unafikiria tunashinda kwa sababu tuna hela? Mungu anatufunulia namna kutenda.
Amen.
Sikia nikwambie, kuna kitu unacho wewe, usipofunuliwa namna kukitumia utakitumia vibaya. Lakini ukifunuliwa namna ukitumia, utakitumia vizuri, kitakuletea faida nzuri kesho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unatumia vibaya ni hujafunuliwa. Ukipata ufunuo mpya. Na mimi ninavyoona 2023, naona Mungu anafunulia matajiri hapa.
Yeah.
Naona Mungu anafunulia watu ambao watamiliki makampuni yao. Oh. Watamiliki maduka yao. Oh. Watamiliki biashara yao. Naona ndoa zinafungwa kwa jina la Yesu. Watu wanapokea miliki kubwa. Haleluya. Mtu mmoja sema amen.
Amen. Amen.
Sioni kawaida 2023, naona neema kipekee inatembea kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Sikiliza, hii wiki zinazobaki Mungu ameniambia nisimame kama nabii wake, nitabiri kwa ajili ya maisha ya watu mwaka kesho.
Yes. Amen.
Na ndio maana simama kukuambia mwaka kesho lazima matunda utazaa.
Amen. Hey.
Sikia, sikia, Mungu akamfunulia ufunuo. Mungu alimfunulia akaenda akaushinda kwa Labani.
Yes.
Namba mbili, Mungu kwa nini ashuke kwa ngazi? Malaika yupi ashuke kwa ngazi? Kwa nini asishuke na kaenda, lakini akaweka ngazi? Maana alijua maisha ya mwanadamu ni hatua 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 hatua. Lazima uwe na ngazi ya kutoka chini upande juu. Naona watu ngazi imeandaliwa 2023 ya kupandisha maisha yao. Watu wanaenda viwango vya maisha, viwango vya biashara, viwango vya huduma, viwango vya kazi. Aye.
Amen.
Kuna ngazi imeandaliwa juu ya maisha yako. Ndio maana Mungu malaika alishuka Ngazi. Maana alimwambia Yakobo, unaenda kupanda ngazi, unatoka chini unaenda hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, hatua ya nne, mpaka utaifikia neema ya kung'ang'ania baraka za malaika. Na mtu mmoja naona ngazi yake ya kwenda hatua moja hadi hatua ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ile heshima itokee kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pokea ngazi tena kwenye familia yako.
Amen.
Pokea ngazi kwenye biashara yako. Pokea ngazi kwenye uchumi wako. Pokea ngazi kwenye ndoa yako. Nasikia mafuta ya kinabii natoka hapa. Nasikia kutabiri juu ya wanangu. Naona ushindi juu ya maisha yako. Naweka ngazi mbele yako kuanzia leo. Hii ni ngazi ambayo Mungu atapanda na wewe. Hautapanda peke yako. Hiyo ngazi utapanda na Mungu kwenye afya, kwenye biashara, kwenye ndoa, utapanda na Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu anapandishwa hapa. Kuna mtu anapandishwa hapa. Kuna mtu anapandishwa ngazi nyingine. Kuna mtu anaenda ngazi nyingine.
Amen.
Ile sehemu ulikuwa unaishi hautaishi ile sehemu ya kufai tena. Unaenda ngazi nyingine kukaa sehemu nzuri.
Amen.
Emato kitu sambaria. Ile nyumba ulikuwa unaishi haikufai tena, utaenda ngazi ya nyumba nyingine kwa jina la Yesu.
I receive.
Yale mavazi ulikuwa unayavaa, naona ngazi mpya, utayaacha mwaka wa 2025 na mbili, unaenda ngazi nyingine kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Vile vipato kwa unavishika, pesa kwa umeshika, naona ngazi imeandaliwa juu, na ile ngazi ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Yes.
Hautaishia ile 100,000 tu, kuna mamilioni ya pesa unaenda kuimiliki kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Hebu simama, sema amen.
Amen. I receive.
Simama tena, sema amen. Sema tena amen. Mgeukie mwenzio, mwambie naenda ngazi nyingine. Mwambie naenda hatua nyingine. Niangalie vizuri.